Baadhi ya wafanyabiashara wa vileo katika jiji la Dar es Salaam wameendelea kukaidi agizo la serikali la kuwataka kusitisha kuingiza, kuuza na kusambaza pombe kali zilizofungashwa katika vifuko vidogo vya plastiki maarufu kama viroba. Tupate taarifa zaidi.
Katika operesheni ya kukagua utekelezaji zuio la utengenezaji, uingizaji, uuzaji na matumizi ya pombe kali zinazofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba iliyoanza tangu Machi mosi mwaka huu, wakaguzi kutoka taasisi za serikali za TBS, TFDA, Mkemia Mkuu wa Serikali, NEMC, TRA na Jeshi la Polisi katika eneo la Kariakoo leo wamefanikiwa kunasa shehena kubwa ya viroba iliyokuwa imefichwa na mfanyabiashara anayemiliki duka Lucas Urio Enterprises.
Tangazo limetolewa, lakini kama tunavyojua tangazo la serikali, kwanza wali avoid vile vitu rahisi kama viroba vya shilingi 300 kwenye plastiki. Hiyo mils 200 kwanza hata na lenyewe hatuna mpaka sasa hivi. Mimi sina tangazo hilo, nimesikia tu juu kwa juu. Lakini kuna vitu kama Valentine inauzwa shilingi 5,000. Mils 50 inauzwa shilingi 5,000. Je, ni mtu gani au mwanafunzi anaweza kununua kichupa cha shilingi 5,000 mseme kwamba ni kitu cha rahisi?
Hata hivyo, meneja wa duka la Lucas Urio Enterprises aliwaeleza watendaji wa serikali kuwa hawamiliki aina yoyote ya viroba, lakini baada ya ukaguzi wa kina ilikutikanika shehena kubwa ya pombe kali iliyofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki viroba, ikiwa imefichwa chini ya ghala lililokuwa chini ya ardhi.
Tumefanya ukaguzi katika ghala la kuuza vinywaji vikali la Urio Luka Investment, na mwanzoni alitupa taarifa ambazo sio sahihi kwamba viroba ambavyo alikuwa navyo alivirejesha kiwandani, lakini baada ya uchunguzi makini tumegundua kwamba alikuwa na ghala lingine ambalo liko katika underground, na huku katika hili ghala tumegundua aina mbalimbali za pombe kali ambazo zimefungashwa katika viroba.
Utekelezaji wa katazo la utengenezaji, uingizaji, uuzaji na matumizi ya viroba unazingatia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake zilizotungwa kupitia kifungu cha 230 kifungu cha pili F cha sheria hiyo na sheria ya leseni za vileo namba 28 ya mwaka 1968 pamoja na marekebisho yake ya mnamo mwaka 2012. Kanuni nambari 7 ndiyo inatoa makosa na adhabu, ambapo anayeingiza viroba faini itakuwa si chini ya shilingi milioni 5 ama kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kuzalisha, faini itakuwa isiyopungua milioni 2 au kifungo kisichopungua miaka 2 ama vyote kwa pamoja. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.